Seems to be headed right for Chad, and I have no way to warn him.
You can cross over!
From the beginning, we warn you. Video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Huko Georgia kuna hospitali moja inayojulikana kwa jina la Taylor Memorial Hospital. Hospitali hii ilijengwa mnamo mwaka 1937 na ilitibu wagonjwa wengi waliokuwa wanaenda kutibiwa katika hospitali hiyo inayopatikana huko Georgia. Lakini wafanyakazi katika hospitali hii walikuwa wanasema kwamba pindi inapofika nyakati za usiku walikuwa wakikutana na mauzauza ambayo yalikuwa yanaogopesha sana. Hali hiyo iliendelea na ndipo ilipofika mnamo mwaka 1977 mauzauza yalipozidi kuwatisha wafanyakazi katika hospitali hiyo wakaamua kuifunga hospitali hiyo. Baada ya hospitali hiyo kutelekezwa, kuna kampani ambayo ilipenda eneo hilo na wakaona waibadilisha hospitali hiyo kuwa office, na ndipo walipotuma mafundi waende kufanya kazi katika hospitali hiyo ili waibadilishe iwe ofisi. Ghafla mafundi wale wakaanza kukutana na mauzauza yaliyokuwa yanayotisha sana kiasi kwamba wakashindwa kufanya kazi katika eneo hilo, na ndipo kuna kikundi cha vijana wanaojulikana kama wawindaji wa mizimu. Siku waliposikia kuwa katika hospitali hiyo kuna mauzauza ya kutisha sana, na ndipo walipoona waende kutembelea katika hospitali hiyo iliyotelekezwa kwa muda mrefu ili waweze kufanya hiyo kazi yao. Tazama kilichotokea, inatisha.
What the hell is that?
Replays show what seems to be a solid figure walking by the incinerator room. The check-in camera has captured something shocking. It seems to be headed right for Chad, and I have no way to warn him.
Did you see it? Kamera ambayo ilikuwa inamulika mlangoni ilionyesha kulikuwa kama kuna kivuli kama cha mtu hivi ambacho kilichopita eneo hilo na kisha kikapotea katika mazingira ya kutatanisha. Did you see? So, kwa upande wako unafikiri vijana hawa walifanikiwa kunasa majini ama mizimu ambayo ilikuwa inaendelea kusumbua katika hospitali hiyo iliyotelekezwa kwa muda mrefu, ama unafikiri vijana hawa imekuwaje? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, alafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Vijana hawa wana YouTube channel yao inayojulikana kwa jina la 2004 Documentary. Vijana hawa wanajishughulisha na kazi ya kuwinda mizimu, yani wanajulikana kama wawindaji wa mizimu. Siku moja waliona waende kutembelea katika hoteli moja ambayo iliachwa kwa muda mrefu, na hoteli hiyo ilikuwa inapokea sherehe mbalimbali kwa kipindi hicho. Lakini kitu kibaya zaidi ni kwamba mauaji ya ukatili yalikuwa yanaendelea kutokea katika hospitali hiyo, na ndipo hospitali hiyo ikafungwa kwa muda mrefu sana, na ndipo vijana hawa wakaona waende kutembelea katika hospitali hiyo iliyoachwa kwa muda mrefu sana. Tazama kitu walichokinasa, inatisha.
Okay, we hear you. We hear you. And we don't think that you're a very nice spirit because you're making noises, you're throwing. But we have no fear of you. Okay? We have absolutely no fear of you. Do you want me to go? Is that you making all that noise?
This is the room.
What room?
That they're talking about.
Is that you making all the noise? Holy Oh my God! Holy That you making all the noise? Holy, holy, oh my God! Holy, stop! Stop! How could we run from something that we've been trying to capture for months? There are limits beyond our own cognitive control that we cannot withstand, no matter how brave you are.
Did you see kitu kilichowakuta vijana hawa? Vijana hawa waendaji wa mizimu walipoingia katika hospitali hiyo iliyoachwa kwa muda mrefu, walisikia sauti ya ajabu imetokea mbele yao, na ukiangalia video hii vizuri utaona kama kulikuwa kama kuna mguu ama mkia wa kiumbe hicho uliopita mbele yao na kisha ukapotelea huko kusikojulikana. Did you see it? So video hii baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu wengi walisema kwamba huenda vijana hao walifanikiwa kunasa roho ambazo zilikuwa zinauliwa katika hospitali hiyo. Vijana hawa wana YouTube channel yao inayojulikana kwa jina la Ghost Adventures. Vijana hawa waliendelea kuposti video hizo katika YouTube channel yao, na baada ya hapo walipotoka kuwinda katika hospitali hii, vijana hao wakagairisha kabisa kufanya kazi ya kuwinda mizimu tena. Mpaka sasa hakuna video nyingine iliyoweza kuuploadiwa katika YouTube channel yao. So kwa upande wako, unafikiri vijana hao walifanikiwa kunasa ni jini kweli ama video hii imeeditiwa? We leave it to you. Kuna jela moja inayojulikana kwa jina la Holmesburg Prison inayopatikana huko Philadelphia, Pennsylvania. Jela hii ilijengwa mnamo mwaka 1896 mpaka ilipofika mnamo mwaka 1995 jela hiyo ikafungwa rasmi kwa sababu kulikuwa kuna mauzauza yalikuwa yanaendelea kutokea katika jela hiyo. Mateso makali na hata majaribio ya kisayansi yalikuwa yanaendelea kufanyiwa kwa wafungwa waliokuwa wanaishi katika jela hiyo, yaliwafanya wafungwa hao waweze kupoteza maisha wengi sana, na ndipo roho zilipoanza kuwasumbua watu katika eneo hilo, wakaona wafunge jela hiyo. Hivyo basi, kuna kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Ghost Stalker. Kijana huyu anajulikana kama mwindaji wa mizimu. Siku moja akaona aende kutembelea katika jela hiyo ili aangalie kuna nini atakachokinasa. Tazama kilichomkuta, inatisha.
If this is a portal to hell, slam a door! You can cross over!
Holy crap. Holy crap.
Upon review, it is clear that the cameras also picked up the sound of a cell door slamming shut.
You can cross over!
I'm officially lost my cool.
Kama ulivyoiona mwenyewe, kijana huyo alienda peke yake katika jela hiyo, na ilikuwa ni nyakati za usiku wa manane. Kijana huyo alienda peke yake pamoja na kamera zake tatu. Kamera moja akaweka upande wake wa kushoto na kamera nyingine akaweka upande wake wa mbele, na ndipo aliposema kwamba kama kweli huu ni mlango wa kuzimu na kama kweli humo ndani kuna majini, basi bamiza mlango. Kijana huyo baada ya kusema hivyo tu, mara mlango ukajibamiza. Kijana huyo alistuka sana. Kijana huyo hakuamini kile kilichotokea, na ndipo alipoona aondoke tu eneo hilo, kwa sababu kiukweli inatisha sana. Fikiria ni wewe ungefanyaje? So kwa upande wako, unafikiri kijana huyu alifanikiwa kunasa mzimu ambao ulifanikiwa kubamiza mlango, ama nini kinachoendelea kwenye video hii? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anatembea zake nyakati za usiku manane huko porini. Mara ghafla, katika hali ya kushangaza, akashangaa kuona kulikuwa na kiumbe wa ajabu sana, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi tukio hilo. Tazama ilivyokuwa, inatisha.
Umekiona kiumbe hicho? So, kwa upande wako unafikiri hiki ni kiumbe gani? Ama kuna sehemu yoyote umeshawahi kukutana na kiumbe kama huyu? Bana, video hii baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba ndo anaogofya jamani, na kuna wengine wakasema kwamba wanyama kama hawa ni wanyama wa nyakati za mwisho. Video hii iliendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini je, kwa upande wako unafikiri video hii ni ya kweli? Je, katika video hii hakuna editing yoyote? Ama unafikiri video hii imetengenezwa kwa mfumo wa AI? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Bwana, wahenga walisema kuwa uyaone sio majumba wala magorofa wala magari. Huko China kuna binti mmoja ambaye yeye amefanikiwa kufunga ndoa na sokwe. Tazama ilivyokuwa.
En Thaïlande, c'est une dinguerie. On peut même dire que c'est une singerie, le truc. Alors, il faut savoir que les singes, peu importe l'espèce de singe, ils ont en fait un patrimoine génétique en commun avec nous. Et normalement, le matching entre le patrimoine génétique
Bana, kama ulivyojana mwenyewe, kwa upande wako unafikiri nini kilimkuta binti huyu mpaka akachukua maamuzi ya kufunga ndoa na sokwe? Je, ni kwamba wanaume walimtesa sana kiasi kwamba akaona inatosha, akaamua kufunga ndoa na sokwe na tena kazaa na mtoto anayefanana na sokwe? Ebana, hii dunia ina mambo bwana. Kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea kwenye video hii? Ama video hii imetengenezwa kwa mfumo wa AI? Kama haijatengenezwa kwa mfumo wa AI, basi ni nini kimemkuta binti huyu mpaka akachukua maamuzi kama hayo? Unafikiri nini? We leave it to you. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.